Tuzo si bado.
Ndugu yangu. Pacome. Pacome kawashughulikia Viola vizuri nje ndani. Pacome kashughulikia Azam vizuri. Pacome kashafanya kila kitu kwenye mpira wetu. Big match inatokea. Pacome sio mchezaji wa mechi ndogo. Mechi kubwa yumo, mechi ndogo yumo, kila mechi. Profesa Pacome Zouzoua. El Professor MVP. Jezi yake tutaiongeza najua eh. Tuzo ikishakuja tunaongeza hapa MVP Pacome, inasoma MVP Zouzoua.
Kwa jezi yake.
Jezi yake tutaandika MVP Zouzoua.
Sasa kama msimu unakuja isipokuwa hivyo pia. Sasa ile sinatakiwa iwe na mwendelezo au?
Anacheza nao ama akachukua tuzo yake, kwa tutaandika MVP Zouzoua.
Kwa msimu huu.
Moto. Moto ndugu yangu, hatari.
Kwa mmetikisa sana.
Lakini hapa sasa tuna Musa Bala Conte. Hatari Jeni Kishai. Musa Bala Conte yuko vizuri vibaya mno sasa hivi, anajua sana mpira. Timu yetu nimeiangalia vizuri, ndio maana nikasema na watu wakahisi kama ni utani, lakini nawatahadharisha. Kwa Yanga ilivyo, Odimund John, Offen Chikola, yupo Casemiro, yupo Ninju, yupo Lassine Kouma, yupo Maxi Mpia Nzengeli, yuko Mudathiri, yuko Duke Abuya. Hii timu kama watu hawatajiandaa vizuri kwenye kila mechi, labda wawili au watatu wachezaji wa timu pinzani wanaweza kuwa wanakohoa damu, wawili mpaka watatu.
Kwa nini wakohoe damu?
Booster je, Kishai ikifunguliwa vizuri ikaanza kuwinda, nakwambia mimi kama wawili au watatu utasikia wanakohoa damu.
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Huko sijafika, huko sijafika. Huyu ndio mchezaji ambaye mjue Mbosso kuna nyimbo alishawahi kuimbaga ile, hujaacha pengo uliloniachia ni bonge la tundu.
Nasemaje?
Unajua nyimbo?
Kwa hajaacha pengo kaacha tundu.
Nyimbo nikiikumbukaga nakumbuka Mohamed Hussein kwa sababu ameondoka, na alipoondoka viatu vyake ni vigumu mno watu kuviziba.
Zimbwe Junior.
Wamefanya try watu kama saba, wameonekana wote hawajui. Fanya tatu kama saba.
Kumbe ilikuwepo hivyo.
Lile pengo lililomgombanisha viongozi na kocha, viongozi asajiliwe huyu, kocha asajiliwe huyu, pengo hilo la Mohamed Tshabalala.
Kwamba sasa tunalita pengo au tundu?
Tundu. Kuliziba yani inaonekana kama pengo, kutaka kuliziba unagundua ni tundu. Yaani unaona kama pengo hivi, kutaka kuliziba sasa ndio kocha kaja na mchezaji wake, viongozi waja na mchezaji wao. Zimbwe Junior kila wakitaka kuchekecha hapazibiki pale.
Lakini mwenyekiti, tuambie hapa, ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kumpata Mohamed Hussein Zimbwe Junior?
Haikuwa ngumu kwa sababu hakuna mtu inampendeza dhiki. Umaskini haumpendezi mtu. Kwa hiyo haikuwa na ugumu wowote. Zimbwe alichoka kupitia shida, alichoka manyanyaso, alichoka mtu kukaa muda mrefu unakimbia we upate mafanikio yote. Huwezi kuwa unakimbia unapiga cross alafu anakutana nayo Kitale, Musa Kitale. There is no way mchezaji mwenye quality kama Zimbwe atabakia kwenye hiyo timu. There is no way unakimbia unapiga cross anakutana nayo Bouncer Ateba. There is no way ukabaki hapo.
Sasa tena
Si washamtimua masiala nini? Oh, masiala nini?
wamemuuza,
Usifanye masiala Jeni.
biashara imefanyika.
Na hiyo ni ya msimu uliomalizika. Msimu unaokuja tukishapiga kwenye vichwa vizuri pale, wewe utakuja kuona. Utakuja kuona vizuri. Wataondoka wengine hapa. Nakwambia mimi. Swala muda tu. Kwa hiyo kawaulize ukutana nao, bwana lile ni pengo au tundu, watakwambia. Hawawezi kuziba lile kitu. Ni ngumu sana, ni ngumu. Mohamed Hussein quality yake ni ya juu sana, hawezi kuziba pale. Kwa hiyo timu yetu tunakwambia vizuri, tukiiangalia hivi tunaona burudani ya viwango vya juu sana kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na huo ni upande wa football. Upande sasa wa burudani, entertainment, tumefikiria vizuri tufanye balaa gani. Kwanza mwaka huu patakuwa pana creativity tofauti mpya ambazo hazijawahi kufanyika kwenye matamasha. Tumetaka tuweke ladha mpya watu wa enjoy. Kwa hiyo tumeongeza vitu kwenye tamasha letu. Itakuwa ni bora zaidi na kuna vitu vipya watu wataviona kwa mara ya kwanza. Lakini kwenye entertainment tumetafuta quality ya msanii ambaye ni wa hadhi ya matamasha makubwa. Msanii mwenye hadhi ya matamasha makubwa ambaye atashuka kwenye, nitamtaja taratibu, sio na haraka Jeni Kishai.
Ambaye ni Unajua tena.
Mwenye matamasha makubwa ambako anaaminika na watu wengi ndio anakuja kuperform pale.
Anaaminika na watu wengi wa hapa Tanzania.
Wewe una haraka Jeni Kishai.
Ngoja nitulie.
Tutamtangaza hivi karibuni, sio kwako hapa.
Mimi nilijua unatupa exclusive.
Umeisikilizia vizuri?
Ah, we acha tu. Nilijua unatupa exclusive hapa.
Hapana.
Tuondoke naye.
Hapana, hapana Kishai.
Kwa atakuwa lakini ni msanii wa hapa Tanzania.
Wewe tulia, usiwe na haraka, usiwe na haraka.
Mwenye uzoefu
Main artist wa Yanga anakuja. Main artist wa hivi sasa hivi hapa anapambana na viongozi.
ambaye
Isichelewe sana, yani hivi karibuni tu nimtambulishe muone balaa.
hajawahi kuimba wimbo wowote wa Yanga.
Mtaona mbingu na ardhi tofauti yake.
Si nataka nijue, yani hajawahi kabisa kuimba wimbo wa Yanga au?
Fikiria tu msanii ambaye ana hadhi ya kimataifa. Fikiria
Hapa wapo wengi sasa hapa kwetu.
hadhi ya kimataifa, status ya kimataifa. Ndio utakuwa ufikiria hapo.
Tusaidiane kufikiria kwa pamoja jamani hapo, afu tuambiane nani kabla mwenyekiti hajaja kumtangaza. Mwenyekiti, mmedhamiria nini?
Kishai TV mmerudi wa kishindo. Safi.
Sikuja kwa kishindo.
Kishai TV.
Umependa.
Safi. Uko vizuri Jeni Kishai. Ulipotea watu walikumisi ujue. Sasa hivi umerudi watu wana enjoy kukuona. Unafanya kazi nzuri sana Jeni Kishai.
Asante sana. Huo ujumbe mzuri.
Ngapi sasa hivi?
Sasa hivi kwa kufikiria, bado sijajua vizuri.
Maana mwanzo ulikuwa unatusingizia tumbo la nyuma sana, tumbo la nyuma sana, kumbe ilikuwa mimba.
Jamani.
Umezaa ukajifanya kama eti nimekula break, kumbe unanyonyesha.
Jamani.
Unafanya una siri hii, mimi usinipe siri yako, nitaitoa tu.
Kwamba friji lako aligandishi.
Oh, muone mjomba wako kawa na miaka mingapi sasa hivi au bado miezi?
Miaka tayari.
Miaka mingi tayari ushamwachisha kunyonya.
Tayari.
Ananyonya baki sasa hivi.
Nataka mnipe hela ya matumizi mtoto, zawadi.
Hamna shida. Wewe andaa uzinduzi wa Kishai TV, uunganishe na maulidi ya mtoto hapo hapo.
Zawadi. Moja kwa moja.
Tunakuja kutoa sisi maanko zawadi. Safi kabisa.
Mpaka sasa hivi umefikiria labda pengine zawadi gani itamfaa?
Mtoto wako ngoja niendelee kufikiria. Nitamletea zawadi kubwa kabisa.
Na kibunda kisikosekane lakini.
Au ule mpira wa tarehe 16 kwa sababu tutaondoka nao.
Tarehe 16 mnaondoka na mpira kwamba kuna mchezaji atafunga hat-trick.
Ondoka na mpira. Wewe una akili wewe? Una akili sana Jeni Kishai.
Asante.
Wewe ni mwandishi pia wa mwaka wa mbele, yani unaona kesho. Mpira wa tarehe 16 tutamletea zawadi mtoto wako pale. Ambao umesainiwa.
Nani atafunga hat-trick kwa kuangalia tu?
Wewe shida yako ndio hiyo, unawahi sana kesho. Je, nimekwambia zawadi takuletea mpira tarehe 16.
Sasa ndio mwenyekiti umeniambia tarehe 16 kwamba ili uondoke na mpira maana yake atokee mchezaji pale afunge goli 3 au na kuendelea huko.
Subra, tarehe 16 inakuja, tutakuletea mpira.
Kwa ule usajili hakutishi, hakuna pressure yote ukiangalia. Mbona umeshusha watu kule?
Ndugu yangu, unajua hata Sifa Politani imesajili timu yetu ya huku Temeke imesajili pia. Imesajili vizuri kabisa. Mbagala City imesajili pia. Kwa hiyo usajili usikuogopeshe. Umesajili kina nani ndo mtihani unapokuja. Kwani mwaka jana hakusajili?
Usajili. Wameshagundua makosa yako wapi sasa hivi?
Ndio maana wameanza kustaafu.
Wamesema wanataka kurudisha heshima yao ambayo ilipotea.
Kumbe wanajua wamepotea. Wanajua kwamba sasa hivi hawaheshimiki.
Kukosa ubingwa ule.
Hawaheshimiki, wamepoteza ubingwa.
Makombe, kukosa makombe.
Uzuri kama unajua kama hawaheshimiki, wanatafuta heshima yao, ni jambo zuri sana hiyo. Takutana.
Wanasema kwamba ataichukua kwa nguvu pia.
Wewe subiri mpira tarehe 16, zawadi ya mtoto tutamletea Jeni Kishai. Kuwa na subira kabisa, na haraka.
Mimi nasubiri kwa hamu, na uzuri kwamba mimi ni mtu ambaye huwa natunza sana kumbukumbu. Baada ya hapo nakuja tena mwenyekiti vipi?
Nitakuletea mpira wa zawadi ya mtoto. Usiwe na haraka Jeni Kishai.
Brain ya Afrika imeshafika wapi?
Yuko Brazil. Jana angalia mechi ya Brazil ilikuwa anacheza jana. Nikuonyeshe kidogo Jeni Kishai. Maana wewe una tulia bana, tulia. Unaona vitu hivi? Je, alikuwa uwanjani hapa. Nikuonyeshe kidogo vitu. Je, wewe usije huku.
Tulia huko.
Okay, nimemuona hapa anaanza kujifanya kama anavizia vizia vizia. Tulia wewe.
Mzee wa content. Unajua uko vizuri kijana wangu.
Kanimuonyesha. Nimeona amezungukia vizuri. Umeona huko?
Ndio mambo ameenda kuyashughulikia.
Uko amefuata nini? Sasa kwanza tuambie brain ya si ndo lazima ajue brain ni nani?
Relax, relax. Relax, nimekuonyesha. Brain huyu ni Engineer Hersi Ali Said ambaye Wakenya wamesema ndio mwanadamu aliyemstaafisha mpira Mohamed.
Wanani wanasema?
Wakenya.
Nini Wakenya sasa?
Sijui wamejuaje hiyo story, wameandika. Nyie si mnaogopa kuandika, Wakenya wameandika. Engineer Hersi amstaafisha mpira Mohamed.
Lakini mbona? Yaani nimeshtuka tu kwamba kastaafu vipi? Nafasi yake siko pale pale.
Ipi na
Mwenyekiti tu pale amerudi, rais wa heshima ataendelea. Mwenyekiti.
Je, tumalize ndugu yangu.
Jumbe, Bodi ya wakurugenzi amerudi pale ambaye alikuwaga CEO.
Majukumu. Je, Kishai.
Mambo ya tiketi vipi huko? Yanaendaje?
Zinakwenda vizuri na tumeintroduce miamvuli ile ambayo wananchi wananunua tiketi kwa urahisi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu amepokea vizuri na tunakwenda kwa spidi ambayo inafurahisha. Leo ni Ijumaa, maana yake Ijumaa ijayo ndiyo tamasha. Kwa hiyo spidi ambayo inakwenda sasa hivi ni spidi ya kuridhisha na naamini mapema sana tiketi zitakwisha na wananchi watapata burudani inshallah.
Bado naona mnaendelea na hamasa, watu mwamko ukoje huko?
Mwamko ni mkubwa, mwamko ni mkubwa sana wa hamasa na inatupa sisi nguvu, inatupa nguvu ya kuona kwamba tuna tukio kubwa tutakuwa tuliandae kwa sababu watu wamehamasika. Kwa hiyo hamasa ya watu inatusukuma na sisi tuandae vitu vikubwa zaidi inshallah.
Na mwaka huu labda mnatarajia kufanya vitu vya tofauti namna gani?
Kuna vitu vipya tutavi-introduce kwa mara ya kwanza ambavyo havijawahi kufanyika. Tutavi-introduce sisi kwenye wiki ya mwananchi.
Wachezaji vipi kwa wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri, tunaendelea kuwa na mechi za kirafiki. Fikiri kama sio leo kesho tutacheza mechi ya kirafiki kwa ajili ya kuendelea kujiweka sawa na msimu unaokuja.
Tikisiki hata kidogo?
Hebu niache.
Una wasiwasi?
Wasiwasi.